Na mtazamaji wa Umela Media popote pale ulipo duniani, shukran sana zikufikie kwa kuendelea kutuamini kama sehemu ambayo unakuwa unapata habari za ukweli na uhakika kwenye masuala mazima ya kimichezo na burudani Tanzania. Na kama haujabonyeza neno subscribe mpaka hivi sasa, basi bonyeza hilo neno na kwa kweli itasemeka subscribe, na hii itakuwezesha wewe kuwa wa kwanza kuzipata ripoti zetu zote pindi tu tunapokuwa tumeziweka. Leo nimekuandalia taarifa kutoka ndani ya Young Africans ambao weekend iliyopita walitoka kucheza na timu ya El Merreikh kwenye michuano ya kimataifa ya klabu bingwa barani Afrika na kufanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 2. Wote nami tutakuwa tunakumbuka. Lakini mechi ya marejeano itakuwa Azam Complex, Dar es Salaam, Tanzania. Kuelekea mtanange huo ni kwamba mchambuzi wa soka Jemedari Said ametoa tahadhari kwa Young Africans juu ya jambo ambalo kama watakosea basi wanaweza kujikuta kwenye hatari ya kuandikiwa rekodi mbaya na El Merreikh pindi watakapokuwa wamekutana mara ya pili. Kwanza kabisa, Jemedari amewaitaka Young Africans kutoridhika na matokeo ambayo waliyapata kwenye mechi ya awali, kwa sababu kitendo cha kuridhika itawafanya wachezaji kupunguza uwezo wa kufanya mazoezi na kuamini kwamba tayari wao wamekwisha kuvuka kwenda hatua ya makundi, jambo ambalo kwa namna moja ama nyingine litakuwa linachangia wao wenyewe kujichimbia kaburi, na El Merreikh wakija wanao uwezo wa kupata mabao na wakafu kwenda mbele. Kwenye mpira wa miguu chochote kinaweza kikatokea, haiishi mpaka imeisha. Goli mbili kwenye mpira wa miguu sio nyingi kama ambavyo shabiki unaweza ukafikiria. Zaidi na zaidi ni kwamba goli mbili ni muhimu kwa Young Africans, lakini sio kwamba El Merreikh hawawezi kuja kwenye uwanja wa Azam Complex wakafunga goli 3-0. Ni jambo ambalo linawezekana. Ndio maana anawakumbusha wasijisahau hata kidogo. Kocha Gamondi lazima atambue kwamba Young Africans wanamdai vitu vingi sana, kwa hiyo inabidi afanye kama mechi anayokuja kucheza pale Azam Complex ndiyo mechi yake ya kwanza, kana kwamba hakupata matokeo pale Rwanda. Hiyo itamfanya kuingia na great mindset au fikra kubwa, na akiwa na tahadhari kwamba wachezaji wake wanatakiwa waweze kumuonesha kitu kikubwa zaidi ili nchi furahi, wananchi wafurahi na maisha yapate kuendelea mbele. Lakini yote kwa yote, Young Africans wanacho kikosi kizuri ambacho kinaweza kuwasaidia kupata matokeo mazuri katika mechi ya marejeano.